Oya vipi mwanangu wewe?
Huyu mbuzi naye vipi?
Bora zingua.
Vipi?
Mbona kuja kimya kimya?
Shida bwana. Matatizo.
Hamna. Mimi ni mwenzenu. Ah, sina shida na nyinyi. Ah, mimi nawafahamu.
Oya njoo kwanza hapa, si unaongea uko mbali mwanangu, vipi wewe?
Wewe ndizo. Msachi basi.
Huyu atakuja kutupeleleza huyo.
Oya ana mali mwanangu.
Hamna.
Na wapelelezi huko.
Hamna mwanangu.
Kwa baki naye basi.
Sema sasa vipi?
Mimi ni mwenzenu mwanangu.
Kivipi mwanangu watu?
Mimi nataka nijiunge na nyinyi.
Ah, wewe.
Maisha magumu ndugu wangu, sina kitu hapa.
Vipi pelelezi?
Mimi ndugu yenu.
Wewe.
Mwanenu bwana.
Vipi?
Kuja kujiunga na nyinyi.
Kujiunga na sisi?
Ndiyo mwanangu.
Una uhakika?
Ndiyo, hii kazi mimi naiweza.
Sio pelelezi kule leo jamaa.
Oya kaa hapa hivi.
Hii kazi naiweza.
Kaa hapa hivi.
Na upelelezi huyo.
Sija kawa askari, kaa hapa hivi sasa mwanangu, vipi?
Hamna shida. Mimi ni mtu wenu tu. Hamna. Niamini mimi tu.
Oi. Chini naye basi kwa msikia anasemaje?
Nimpe agusie.
Mgei.
Chini basi. Waaminiki hawa.
Hamna.
Waaminiki.
Ah, hauni kaa chini basi hapo mwanangu.
Mimi niko poa tu mwanangu.
Siku nyingine mama toa taarifa.
Oya kaa karibu na mzigo mwanangu. Oya shika maelekezo kwanza.
Vipi issue za hapo mwanangu?
Anji sababu baridi tu. Tunagusia gusia vitu vyetu hivi.
Kinoma mwanangu.
Tuko na jamaa yetu hapa.
Ah, mimi huku ndo kwangu bwana. Maisha mtaani yameshanishinda.
Hapa michongo ipo ya kutosha hapa. Ni mradi usiwe snitch tu yani.
Oya mwanangu, oya mimi sijakuamini mwanangu wewe.
Hamna mwanangu.
Oya mimi sijakuamini mwanangu.
Hamna.
Oi.
Kwani kuna nini?
Oya huyu jamaa mimi sijamwamini mwanangu huyu.
Kuna nini?
Mazingira some vizuri huko.
Mazingira yako poa tu. Brother.
Ukizingua na kupasua sasa hivi mwanangu na kumwaga ubongo.
Hamna, mimi ni mtu wenu.
Wewe una shida gani?
Mimi na michongo mingi sana mwanangu.
Yako poa?
Eh.
Oya mwanangu, ukinigeuka mwanangu mimi nakupasua ujue.
Hamna mwanangu, mimi na michongo mingi hapa mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe na michongo mingi hapa. Sasa nimeona tu kukaa mtaani kila
Kwa makini hilo begi basi.
Leta utani.
Mambo vipi rafiki yangu? Na tumaini uko sawa. Msamahani pengine nimekukatikiza, na ili si la ajabu kwa sasa, maana hata kwenye tamthilia zetu tunazoziona za kina Clamvevo lazima utayaona matangazo, vitu kama na hivyo. Sikuona umuhimu wa kuweka clip hii labda Instagram, TikTok, kwa sababu pengine ataenda ona asiyeifuatilia hii kitu. Nikaona niweke humu katikati ili tuongozane, tuende vizuri. Unajua bana, tamthilia zishakuwa nyingi sana kwenye mtandao wa YouTube. Sasa historia yako isipoeleweka, mtu anakuama anaenda kwa mwingine, na ukipata wawili watatu wanakufuatilia, lazima uwashikilie hao hao. Unajua bana, kwenye uandishi tuna changamoto pia. Unaweza ukaandika hili na kuliweka kwenye mstari huu, ukazani watu wote wataenda kwenye mawazo yako, kumbe unakuwa unawachanganya. Anyway, nimepata simu nyingi kwa mashabiki baadhi kwamba bana, kama movie hatuielewi, kama historia haiko kama tulivyoitarajia kuwa. Niseme tu kwamba naomba muda wako, njoo uangalie, njoo utazame, endelea kutazama. Kifupi ni kwamba kinachowachanganya watu ni baada ya kuona tena Joseph yuko Afrika anaenda kutafuta mke aliyakuwa ameacha mke huko. Yule aliyoko kambini sio Pastor Joseph. Pastor Joseph ameonekana kwenye episode ya kwanza hii season ya pili, na yule tunayemuona ambaye amevaa ule uhusika wa yule aliyeokotwa pale, yule sio Pastor Joseph. Yule ni mtu mwingine kabisa ambaye ana uhusika wake. Ikumbukwe Joseph amelala pale baada ya mwanaye kwenda kazini akaota ndoto. Kwa hiyo tuko kwenye ndoto bado. So Joseph original tutamuona huko mbeleni, lakini yule sio ndo Joseph kwamba Joseph lunge ashi yokonda Afrika vile na ashi kama manene na abimo ema wakimtota konde ule. Kwa hiyo nimeona nichukue fursa hii hata hii dakika mbili nieleweshe hilo swala ili usione kama hauelewi na ukaacha kuifuatilia kabisa kusema kama hapa sielewi elewe, unaelewa. So na mimi sitaki nikupoteze.
Binikira imu akaka ini. Simu yake teko sipati ana. Eyo eshile goma beni ya leo. Ya simu hapana ipati ana.
Mbona bange bato bose bale Goma simu tumuchipikila ta nani chimupate anatomongea byangene. Eshile yake simu no si iyo so sipatikana. Ashile bulaya tu bulaya tushimupikila masimu maere ere ere simu eshimwetana ere ere simu eshimwetana. Elo jangana sijua ashile Goma simu te elo etana. Bwela ine byangene bwana.
Ama kaka ale onamu uchwa. Mangu ule Goma pata azuilika kwa sababu ya toke tuchi.
Yani ino kyobe msao shina wacheo. Okyobe msao shina wacheo lomba kalwa intende bino. Egoma kila lusuku tomongea na mwicho obe. Egoma kila lusuku tomongea na china lobe. Egoma kila lusuku tomongea na bato bose baleo. Ina maana yake simu no si ashio chima o egoma ya shio saya. Dena echajiwa o egoma. Wasaka o makero bose wa olanu wa olobo ani moto chao bebwela ine ole to beni. Mangu ateko ane mwene senga bini mpaka nisha olobela Raymond bini. Bini kiewe kabisa na bino namona vile tofauti. Shimwelewe obolini ele eleo kabisa.
Yaani eto eso shele ni we mangu achimya kesi kwa sababu usumbufu, umeona? Mangu vitu vya mchangelele bile vitu vya maana manga. Sasa ana ba hewani muda wose mango tu mango sumbua ewe manga yatuma achimye simu lakini amu uchwa.
Mangu vyawezekana. Vyawezekana. Sasa nishimona ntoche enu ingi. Washibwelewe kama nanchakulela machana ono.
Ah ama. Ubunge bilunge byachwa ule. Ewe tana buka kwanza. Byaso chwa emo boki machana wacha kulela ewe.
Raimo tana ema machana una chakula ini. Ino ulale mwana unikelele byangene.
Ama ubunge kimacha hata ngubuka mwenye kwanza mmone kwa sababu teleni bobo wa chakula obitolera imo.
Omona.
Obosoba ewe usocha kulela no sena ondewe. Ama.
Oh, undewe no sapana bono achana umo chwa mbetele mbetele anubo ata machinga ngene bale.
Angibwe wabitangacha atangile Yesu mgonjwa wake.
Achwe utowela o eya ete achibolengela ya
Oh Lord Jesus. Namwona nishimukilela byangene. Okochibwe ombe ya ikulu wingwatelecha mpaka bino nile makala. Ulumbaka bale balume ndalamwa pa embunde ninjaka eteshile yano la. Shiita ongwatelechile mpaka watoma uchu mwana wa machi achongwatelecha. Aomi ana ale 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 atu ya mwile mbuka mwantembo. Nyusaula msau wangine ubale bamanyeo. Shiita namona ono wacha anyaine nake tali mbulule. Yalocha tiki ube byangene obyumbeli yuma tu ahanu no itabyane byose nina lochewe bungine bobe mango ana uchanga. Uno mwana wa machi wanja anya ashile wangine ale nangena kina mona tale ulya uni mutaka nibe nake. Tu iloshe nombele uilola baba na ongelwa bale bale bile. Omboka bumona ine inose. Nike ba kasha babe na boba na wasiwasi itochanile uli lakini bana mona ine inose. Bitu byesi binanyakwa biyebilya na wacha tabishi chibele weni chelecha anoa omi andusha unu. Ngwateleche mbyose momi wane. Mbemine mikele oyose ya mbewe ilunga ili mwimbi walumbaka lwichibila unu mlale unile neo wisaula obe msau wangeni.
chwamanya oetelela notoshimone na metumeso manje manje este manje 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 ese soakelwa uchwe oletata na Yesu mwana
Fabrice bi bangine ole bien.
Ngeni atenjabile. Nili sawa.
Awana ine notango nankakya bikilele mambo mashile manga na nafikiri mwingi nanu acha tushile neo bino binakile uo vraiment binalonyataka byangine
Lakini ule changamoto imo mpaka lwa baada nibuka ule nalopeleleza musanga kweli obe mulu alotekwa na baada ya uitekwa mwana ombalo saidia aloponyoa.
Ndio.
Lakini mazingira ma ule bi oeki ina maana ta unayana we nao kilo mbakalo betu mitema ya oma twabashe kyo nafasi ya ule niyo toa kwetu ulu no selili kanyi abecha mbakalwa mazingira mashile maso na manga ndoko yana na.
Da. Ya. Nitende nashukuru manga kwa sababu waita ach eso shimanga. Buka oya nichunguza nimanya kwamba ale aye. Ele to eso shimanga.
Ndio. Ndio.
Inge tunishi mutaki ntoche. Bile tunashirikisha mambi no vitu kwa sababu angali hai. Basi toshimanye toshi ete chose alomo na ma.
No. Tunashirikisha mere wike binu vitu vile vya sekre vile vya siri nenove ambapo tabia unaongea mtu amanye.
Ndio.
Kwa hiyo kama vile vya lo toloa nafikiri uchwano tu mbakalwa aibe ni mangu wa ule ibe nalo chona pata taarifa, lakini ile mbakalwa abo toloa uchwano, lakini shirikisha unge mtu hapa ni shirikisha mtu ataona pechua vile no bibali au mchezo.
Basi sawa, itomanya bitoshi ete lakini ni binike wankubwa.
Ndio.
Nchino suku chisatu. Anga kweli yale hai.
Ndio.
Ya buko pale.
Sawa sawa. Tauli shida tae mpake.
Nakanyama.
Asante. Na unatulo shilingi wapo kama aula na acha natumi ama na mbana saidia.
Ah, tawele shida betu tushibino sasa.
Ah, bupi ni muyanwa anania a mama Esther ano abu chaina. Ndio kile suku chibele bino shi mubukayo.
Okay.
Lazima ntango yo basalimia bo bange.
Inachwamanya oetelela notoshimone na metumeso. Manye, manye.
Sasa wewe nayo unashindwa hata kununulia hata kanguo, utakuwa kuvaa hii tu. Unafua navaa, unafua navaa.
Vumilia tu kakaangu, maana sasa hivi mimi sina kazi.
Kwanza umenikumbusha vipi maisha ya utumishi yakoje?
Afadhali maana at least kidogo, maana kuna muda natamani hata nikarudi kule nikaifanya ile kazi. Kuna muda najishauri, yaani ni hivyo tu, sijaeleweka kivile, ila afadhali.
Ya huko kutokutamani kurudi ndiye nguvu ya Mungu. Endelea kufanya vifungo. Vipi kwanza uko kwenye kipindi leo?
Yeah.
Unafika siku ya ngapi sasa?
Siku ya tatu leo.
Nafurahia hayo mabadiliko. Vipi wenzako bado wanakutafuta?
Siwasiliani nao tena.
Nashauri achana nao kabisa, hata namba zao ungevuta.
Haina shida, ila kuuliza swali.
Of course dada, uliza.
Hivi kwa nini siku ile hujaniambia kuhusu maisha yako?
Oh, siku ile pale. Lakini nafikiri kuhusu maisha yangu utajua tu. Usijali kuhusu mimi. Lakini mimi ni mtu mwema. Ungekuwa mtu mbaya ungeona kabisa. Ila kwa kifupi, siku itafika nitakwambia mimi ni nani. Lakini kwenye uhalisia kabisa mimi ni mtumishi wa Mungu, nahubiri injili ya Bwana, na nahisi ndio maana Mungu amepanga tukutane na wewe. Ni kusudi lake. Usijali, nitakwambia mengi kuhusu mimi. Uendelee kufunga. Funga, omba, funga, omba, hiyo pepo itatoka. Ha. Sasa dada, mie nakwambiaga hivi. Mie nakuaga omda fere. Mie nakuaga chawa wa taarifa zote za humu mjini. Unamwona nani? Fabrice.
Namfahamu.
Si rafiki yangu. Yule kaka yake ambaye wanamuitaga Raymond.
Yeah.
Anakuaga Marekani. Ndiyo. Na mimi baada ya kusikia hiyo taarifa
Niliona nije kukuambia ili weye ujue kama upo kwenye nafasi ya huyo kaka yake ya Fabrice. Lakini akifika huko nataka mie niwe bofre ya mtu wa wapi? Wa Marekani. Sawa. Lakini kikubwa Fabrice asijue kama mie nimekuambia. Kwa sababu Fabrice akijua unajiharibia wewe. Na mimi nimeshaandaa kila kitu. Au tu mwana ubakeke no.
Sasa kaka, mimi hizo taarifa sikuwa nazijua, lakini ilikuwa mimi nilivyojua mimi na ninavyojua mimi ni mtu ambaye anatokea Kongo ndo anakuja huku. Na kazi yake Kongo ni kazi ya uvuvi. Huwa analoa samaki.
Ni wa Tanzania. Acha Kongo, Kongo ya ona.
Hey.
Nani mwenye alikwambia anatoka Kongo?
Wewe kwanza hizo taarifa ulizijuaje?
Mie. Wewe unanijuaga. Fabrice asijue.
Atojua.
Rafiki yako yeyote yule asijue.
Si nimesema hiyo siri yetu.
Hata huu ukuta huu usahau sasa hivi. Kama tulisema nini?
Ushaanza kunipiga.
Songa ugali tukule huko.
Sawa, baadaye.
Inachwa manja oe.
Priska. Shosti.
Priska. Hey, toka basi udogo.
Hey, karibuni sana.
Asante.
Priska.
Priska wa nini?
Vipi hatuendi tunakoendaga?
Priska ni wa nini?
Tunataka kwenda tunakoenda.
Tumempitia twende.
Mwende wapi?
Tunakoendaga.
Tunakoendaga.
Huyu mwenzenu afanye tena mambo hayo. Sasa ni nataka mnisikilize kwa makini. Kuanzia leo huyu natakiwa mkifahamu, huyu si tena wa kufanya mambo hayo yenu mnayoyafanyaga.
Huyu kwamba kaokoka kama mchungaji au kawa nani?
Yes, of course.
Yaani huyu sio kuokoka kirahisi kama unavyodhani wewe.
Sasa kirahisi unasema hivyo kama nani?
Nimeshabadilika.
Eh?
Naongea mimi kama rafiki yake ambaye tunajuana toka kitambo na mpaka sasa hivi.
Si ndo nasema hivi, urafiki wenu huo kwa aina nyingine, sio kwa mambo mliokuwa mnayafanya.
Jamani, huyu sio kubadilika leo wala kesho wala kesho kutwa.
Kaka, hebu jisikie kwanza unachokiongea.
Hivi kwanza unajisikia unachokiongea au tu ndo unaongea?
Mnaona anaongea chochote? Nataka nisikilize.
Hata kama ajibu.
Huyu tayari ameokoka, amempokea Yesu, ameacha hayo mambo. Kwa sasa anaanza maisha mapya. Kwa hiyo kuanzia leo sitaki niwaone hapa kuwa mnakuja kumchukua huyu ili kwenda huko. Kwanza hatoendaga, lakini pia sitaki ushirikiano wenu huo wa kipuuzi.
Hey, mama, umeokoka?
Twenzetu shoga yangu.
Yes, ondokeni hapa.
Mama Padri.
Sitaki niwaone hapa siku nyingine. Mmenisikia? Sitaki niwaone hapa.
Ehe, wachangai. Eh? Wachangaa ichu ichimbia chimbia anu ale etobeni. Nabo wala nabo londela wanhe mwene senga machi. Kwa ngomo tu chimbia chimbia anu ite o wa emolonda nani mwana wa o anu. Tale yo ele yoshipate.
Ama shemeji, obikasomboka kwanza.
Na omobote wa shemeji, omobote wa shemeji ole beni.
Ma, omukyumba nkeni ambuka.
Mkeni beni.
Obushumu chakulele bwankubwa machibile kwanza naye mwenye tana sobola macho aonda.
Ile ni obola bino. Ole ino nishi chakole. Iwashi cho onda. Ni iwashi konde.
Sasa asa kwanda machana wa chakula ngose we tana banda yengine.
Dabo obola bino ine ole ona chakola ine. Iwashi konde. Ano tashi konde machana tofauti na ole nabo chakola.
Bope.
Mango tomo elewe ne byangene.
Lekyo tele sawa ma.
Tele sawa.
Okay, tachanga obe ano ambuka na obo mukimba no sewe ambuka bile.
Obole beni anu ale obe. Ele obe paraseli ni motosha obe.
Kobe sasa.
She? Omondo achine byane bisa shataka eh? Shataka nike wikele line byangene. Ero mi aibele na senishimo oma wa mwako shimo njia ine mchwe. Ni mabola be shataka kabisa.
Oya, wazee wa kazi. Oya, mida ya kazi wanangu, mida ya kazi. Sikia, oya, Doni, tunakuacha na mshikaji, sisi tunajiche. Sikia, kuwa makini sana na mwanangu. Kuwa makini sana mwanangu. Hawaaminiki hawa. Oya, sisi tunaingia chimbo mwanangu. Nyama pamoja.
Huyu hapa na mudu huyu hapa.
Vipi kuhusiana na mazingira mengine mwanangu? Mimi siwezi nikapata chuma. Mimi natembea na chuma mwanangu.
Ya, chuma kipo hiki hapa chuma. Usio ya wasiwasi. Mkuu akifika tu lazima atakupa chuma kama hiki hapa.
Kione kwanza mwanangu.
Hii hapa wewe, chuma hiki hapa.
Chuma kama dhahabu mwanangu.
Kwa nacho makini.
Ndio.
Hilo sio toi wewe, angalia.
Hamna.
Kwa makini.
Yaani mwanangu hapa. Hapa dili zinaingia hapa.
Ndio maana vitu vinatumika hivyo kwa kazi kama hiyo.
Ndio. Yaani hapo mwanangu.
Angalia vipi, mbona cheki cheki vipi?
Hamna.
Angalia bana chuma hicho.
Oya. Kaa hapo hapo.